الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441. Mwanzo kabisa kabla ya kuanza katika kuingia kwenye darasa, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi sana ambazo hatuwezi kuzidhibiti. Allah subhanahu wa ta'ala يقول: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ukijaribu kudhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kudhibiti idadi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala, ni nyingi sana. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Na Allah tukumbusha kutuambia neema zote mlizonazo nyinyi zote zatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo astahiki Allah subhanahu wa ta'ala kushukuriwa kwa kila neema aliyotuneemesha nayo subhanahu wa ta'ala. Na salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim hili jambo walikuwa wakilikumbuka hata katika maamkizi yao wanapoamkuana, mmoja amwambia mwenzake, kaifa asbahta? Qala asbahtu ataqallabu fi ni'amillah, nimeamka nazunguka katika neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta istahyaitu min Allah, mpaka namuonea haya Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani anavyotupa neema nyingi, na ni wangapi kati yetu sisi ambao tushukuru neema hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ikiwa ndiyo siku ya kwanza turudi tena msikitini baada ya siku nyingi au miezi mingi, wallahi hii ni neema, na natarajia kuwa wale ambao wamerudi katika misikiti sasa wajua uzito wa neema ya salatul jamaa. Kwa hivyo mtu asiichezee hii neema, kwa sababu neema ili idumu na iongezeke ni kwa kuishukuru. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Kwa ili neema idumu ni juu yetu sisi kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila neema anayokupa, hata ile neema mbele ya macho yako iwe ni ndogo kiasi gani. Lau kama ungelikuwa wazingatia, wallahi hakuna neema ndogo katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa huku kurudi katika misikiti, wallahi ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, na tukiishukuru hii neema itadumu. Tukishukuru hii neema Allah subhanahu wa ta'ala atatuondolea yale majanga na madhara ambayo wengi wetu leo wayaogopa, pengine ikawapelekea wengine hata baada ya watu kurudi misikitini wasiweze kurudi kwa kuchelea kuwa pengine labda akapatwa na maradhi. Lakini alhamdulillah, na tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie neema hii iendelee kubaki na sisi. Leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, ni siku ya darasa ya tafsir, na kikao cha mwisho tulichokaa, ikiwa sikukosea, tulimaliza kusoma tafsiri ya suratu Fatir katika tafsiri ya Imam As-Sa'di rahimahullah. Na leo biidhnillah ta'ala, baada ya kuisoma suratu Fatir, tutaingia katika kuanza kuisoma suratu Yasin na tafsiri yake, sababu ndiyo inayofuata baada ya suratu Fatir. Al-Imam As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi katika tafsiri yake mwanzo kabisa amesema tafsiru surati Yasin wa hiya makkiyah. Tafsiri ya sura ya Yasin akasema wa hiya makkiyah, ni sura ambayo imewekwa katika kundi ya zile sura ambazo zimeshukia Makka au zimeshukia katika wakati Mtume sallam alipokuwa Makka. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akieleza kuhusu sura kuitwa Makkiya au Madaniya, nini maana yake? Nafikiri nyote mfungua msahafu katizama pale ndani utakuta hii sura imeitwa sura kadha Makkiya, sura kadha Madaniya. Sheikh Ibn Uthaymeen asema wal makkiyu ma nazala qabla al-hijra, sura inayoitwa Makki si kwa sababu imeshuka Makka, ndani ya mji wa Makka, ni kwa sababu imeshuka kabla ya hijra. Kwa sura ambazo ni Makkia ni zile zilizoshuka kabla ya hijra. Walaysa ma nazala bi Makka, Sheikh asema na sio kuwa imeshuka Makka. Idh qad yanzilu bi Makkah ba'da al-hijrati wa yakunu madaniyan, yawezekana sura ikashuka Makka lakini baada ya hijra isiitwe Makia, itaitwa Madaniya. Kwa sababu gani? Imeshuka baada ya hijra. Fama nazala qabla alhijrati fahuwa makkiyun wama nazala ba'daha fahuwa madaniyun. Sheikh Ibn Uthaymeen katika faida asema chochote katika Quran kilichoshuka kabla ya hijra huitwa Makki, na kile kilichoteremka baada ya hijra huitwa Madani. وهذا القول هو الراجح من أقوال أهل العلم. Na hii kauli ndiyo yenye nguvu katika kauli za ahlul ilm. Wal aqwalu fi hadhihi sura thalatha. Na ukiitizama vizuri suratu Yasin kuna kauli tatu za wanaovyuoni. Sheikh Ibn Uthaymeen asema al-awwalu annaha makkiyya. Kauli ya kwanza wasema kuwa ni sura makkiya, bimaana imeshuka kabla ya hijra. Athania, kauli ya pili annaha madaniya, kuwa ni sura iliyoshuka baada ya hijra, inaitwa madaniya. Athalitha annaha makkiyya, kuwa hii sura ni makkiya, illa qawluhu subhanahu wa ta'ala wa idha qila lahum anfiqu, isipokuwa hii aya wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah, Qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Wasema hii aya peke yake imeshuka wapi? Imeshuka baada ya hijra. Imeshuka baada ya hijra. Sheikh Ibn Uthaymeen baada ya kuzitaja hizi kauli tatu akasema walladhi yadhharu annaha makkiyya, na kauli ambayo ndio dhahir zaidi ni kuwa hii sura ni makkiya, bimaana ilishuka kabla ya hijra. Kwa nini asema hivyo? Atoa sababu, asema lianna uslubaha uslubul makki, kwa sababu uslubu wake, namna inavyotiririka hii sura ni uslub wa sura zilizoshuka kabla ya hijra. Wasuwaru almakkiyatu tamtazu an suwar almadaniya. Ukiangalia Quran kwa makini utakuta kuwa zile sura zilizoshuka kabla ya hijra zatofautiana na sura zilizoshuka baada ya hijra ambazo ni madaniya. Mwanzo uslubu wake sura zilizoshuka kabla ya hijra ni uslubu ulio na nguvu sana, wajazalati al-lafdh ay fasahati al-lafdh. Na ukiangalia utakuta kuwa sura zilizoshuka katika kipindi cha kabla ya hijra kuna ufasaha mkubwa sana ndani yake. Bikhilafi suwar almadaniya fa inna uslubaha alyan. Sura zilizoshuka kabla ya hijra zina ni nzito sana, ukizisoma utakuta zataja mambo ya moto na kuzungumza adhabu ya watu wanaokataa mitume wa Allah, zazungumza kwa maneno mazito sana kwa yule mwenye kufahamu na kuzingatia, ahisi ule uzito wa yale maneno aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini uslub wa sura baada ya hijra utakuta kuna ulaini fulani ndani yake. Kwa nini? Nasema li'annahu yukhatibu qauman amanu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika suwar zilizoshuka baada ya hijra awazungumzia watu ambao wameamini tayari. Kule alikuwa awazungumzia watu ambao wamemkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno yakawa tofauti. Kule yakawa ni maneno ya ukali, huku yakawa maneno laini. Wayukhatibu aidan qauman fihim ahlu kitab, na pia alikuwa akiwazungumzia watu ambao ndani yao wako ahlu kitab, yani yahud ambao walikuwa wapi? Madina. Laysa indahum min albalaghati fi al-lughati al-arabiyyati ma 'inda al-arab, na hao mayahudi walikuwa hawana ufasaha katika lugha ya Kiarabu kama waliokuwa nao nani? Waarabu wa kule Makka, Makuraish. So Makuraish, Qur'ani iliteremka katika wakati ambao walikuwa katika upeo wa lugha ya Kiarabu katika ufasaha, yani maana walikuwa na fasaha ya hali ya juu. Na hapa kuna faida muhimu sana. Leo wapo baadhi ya kufaru au mulhidin wajaribu kuikosoa Qur'ani katika lugha. Nafikiri mshasikia, mbona hapa Qur'ani inasema ilikuwa yatakana itumike neno hivi, kwa nini dhamiri hii imekuja hapa, ilikuwa iwe dhamiri hii? Sasa kabla ya wewe kujua jawabu lake, pengine labda waweza kuwa wewe hujui lugha. Ah bwana, mimi sielewi maana nahwu, mambo ya balagha siyaelewi. Chukua hii qaida, wallahi lau kama Qur'ani ingelikuwa na kosa moja tu la lugha, Makoresho wasingeliwacha. Fahamu, wale walikuwa Waarabu wa kuzaliwa, si Waarabu wa kusoma Kiarabu. Sasa leo iwaja mtu miaka asoma nahwu, asoma sarfa, asoma balagha, asoma funun mbalimbali za lugha, apata tabu kuhifadhi zile qawaid na nini mpaka ifahamu lugha ya Kiarabu. Eti ataka kushindana na Abu Jahal katika kujua Kiarabu.
Huwezi kumshinda Abu Jahal kwa sababu yeye alikuwa katika sehemu ambayo wazungumza lugha iliyozungumzwa katika Quran. Si mnifahamu? Lile jiovu lile Abu Jahal angesikia kosa moja katika lugha asingenyamaza, kwa sababu ni adui. Na Makuraish walikuwa wamtafutia kila njia Mtume sallama akosee ili wambainishe kwa watu kuwa huyu ni mwongo. Sasa ikiwa Waarabu wenyewe hawakupata kosa hata moja la lugha, na walikuwa ni maadui mpaka kumwaga damu ya masahaba, hivi atakuja mtu wa leo alisoma lugha kwenye kompyuta aweze kukosoa Quran? Na ndio ukaona kila anayejaribu kukosoa afedheheka, tena afedheheka vibaya sana. Ndio mmoja akamsikia bedui akizungumza lugha fasih ya Kiarabu, maana wao ndio walikuwa wakizungumza Kiarabu wakati huo, ambacho hakijaguswa na uchafu wa aina yoyote wa lugha amia. Akasema ma afsaha hadha alkalam, amwambia yule bedui, ni ufasaha ulioje wa maneno yako. Amwambia hujasikia ufasaha wewe. Ushamuona yule ambaye yuamrisha amri mbili kisha akataza katika maneno yake hayo hayo na makatazo mawili, na katika sentensi hiyo hiyo ampe mtu bishara mbili, zimpangika vipi hizi? Kisha akamsomea aya, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi, amri ya kwanza. Fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi, amri ngapi? Ya pili. Wala takhafi wala tahzani, makatazo mangapi? Mawili. Inna radduhu ilayki, bishara hii tutakurejeshea mwanawe. Wajailuhu min almursalin, na tutamfanya katika mitume. Angalia fasaha iliyotumika katika hii aya, fasaha ya ajabu. Na ndiyo maana aweza kuja badwi ambaye haijui Quran wakati ule, kama kisa cha Al-Asma'i rahimahullah, alikuwa asoma aya ya suratul Maida, wasariqu wasariqatu ta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, kisha akasema wallahu ghafurur rahim. Yule bedui akamwambia la, huyu alizungumza maneno haya akusema hivi hapa mwisho na hajui Quran. Akamwambia hebu rejelea tena hayo maneno, akasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Akamwambia la, haiwezekani kwa wallahu ghafurur rahim. Asema nikajirudi nikajua nimekosea, wallahu azizun hakim. Lakini nikamuuliza yule bwana, wewe umejuaje na huijui Qur'ani? Umejuaje kuwa mimi nimekosea? Akasema ya akhi, azza fahakama faqata'a. Haiwezekani Ghafurur Rahim angemsamehe. Ingelikuwa mwisho ni Ghafurur Rahim, angesema wewe aliiba huyo si mkate mkono msamehe. Lakini amesema wallahu azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu tena mwenye hikma au hukumu kile ambacho ni cha sawa. Anambia alikuwa na nguvu akahukumu akakata mkono. Sasa hayo maneno anamwambia yako sawa na haijui Qur'an, lakini ufasaha uliotumika katika Qur'ani wa ajabu sana. Na ndio maana Makureishi wakawa hawana la kusema mbele ya Mtume sallam, namna walivyoona fasaha iliyo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fasaha ya hali ya juu sana. Na hili walielewa wanaosoma lugha ya Kiarabu, na ndio katika faida za lugha ya Kiarabu yazidi kukufanya wewe uitakidi ukweli zaidi wa Quran kila unapoifahamu lugha ya Kiarabu zaidi, na yaqeen katika moyo wako yazidi, kwa sababu kila unachokisoma wana subhanallah, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala namna kilivyokuwa na fasaha ajabu sana. Kwa hivyo ilivyokuwa katika asri ya kabla ya hijra si sawa sawa na asri ya baada ya hijra, sababu kule walikuwa wakizungumziwa Waarabu na huku wazungumziwa Wengi katika wale walikuwa pale walikuwa pia miongoni mwao ni Mayahudi ambao walikuwa hawana ufasaha katika lugha ya Kiarabu. Fadhahir wallahu a'lam annaha makkiyya. Ibn Uthaymeen asema kaulu dhahir hapa ni kuwa hii sura ni makkiya, bimaana imeshuka kabla nini? Kabla ya hijra. Kisha akaeleza kuhusu wale waliosema ni makkiya isipokuwa aya moja peke yake. Asema wa idha ja'alnaha makkiyatan fa innana la naqulu biistithna'i shay'in minha. Na tukisema ni makkiya ni sura nzima mwanzo Yasin mpaka mwisho. لأن الأصل أن الصورة المكية كلها مكية. Sababu asl ni kuwa sura ikiitwa makia ni mwanzo mpaka mwisho ni makia, si nusu nusu. Wa anna surata almadaniyata kullaha madaniya, na sura ikiitwa ni madania bimaana imeshuka baada ya hijra ni madania yote. Kisha akaleta mfano mzuri, faman idda'a alistithna au istithna ayatin au ayatayn au akthar fa alayhi ad-dalil, ambaye atadai kuwa kuna baadhi ya aya katika sura fulani zimeshuka huku na nyingine zimeshuka kabla na baada, alete dalili. Amma mujarrad anna al-ma'na yaliqu bi ahli al-madinati fi ayatin mathalan, ama mujarrad mtu asema hii maana yalingana na watu wa Madina kwa mfano, fahadha la yakfi fi al-istithna, sababu hili halitoshelezi kusema kuwa isipokuwa aya fulani. لأن الله تعالى قد يذكر معنى يليق بأهل المدينة توطئة وتمهيدا حتى يكون الناس على بصيرة. Sababu huenda Allah akataja aya na ile aya ikawa ya kusudia mambo ambayo yatatokea baada ya hijra, lakini ikawa ni kama utangulizi kuwaweka tayari ili wajiandae kwa ajili ya hilo litakalokuja. ولهذا يذكر الله تعالى في الآيات المكية قصص موسى عليه الصلاة والسلام مع أن العناية بقصص موسى في المدينة أولى. Sema kwa sababu hiyo, kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala katika sura za Makia ambazo zilishuka kabla ya hijra alitaja ndani yake visa vya Musa alayhi salatu wassalam, pamoja na kuwa visa vya Musa ilikuwa vyalingana na watu walioko Madina, lianna fiha alyahud, sababu Madina walikuwepo Mayahudi. Amma Makka falam yakun fiha yahud, Makka kulikuwa hakuna Mayahudi. فبعض العلماء إذا نظر إلى أن المعنى يليق بالصورة المدنية أو بالأحكام المدنية ذهب يستثني ويقول إلا آية كذا إلا آية، وهذا غير مسلم. Baadhi ya wanaovyuoni wamekwenda kuwa wakiona aya imefanana na hali ya Madina wasema isipokuwa aya fulani, sema na hili hatujisalimishi chini yake, kuwa ni kusema kuwa hii qaul ni marjuh. Kwa qaul rajih, kauli yenye nguvu ni kuwa sura ikiwa ni makia ni makia yote, na sura ikiwa ni madania ni madania. Kadhalika kwa ushahidi kwa sura yaweza kuwa kama alivyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen imeshuka Makka haswa, lakini baada ya hijra, na ikaitwa ile sura madaniya. Kwa haiangaliwi mwanzo, nataka tufahamu mwanzo haiangaliwi mji, bali yaangaliwa ule wakati ambao imeshuka ile sura. Alafu pia haiangaliwi kuwa kwa sababu imezungumza suala linalofungamana na watu wa Madina basi ikawa itakuwa nusu yake ama aya moja ama mbili ni madania. Kwa hii sura Yasin yote conclusion ni kuwa ni sura makkiya, bimaana imeshuka kabla, yani kabla ya hijra. Huu ulikuwa ni utangulizi, na bado kuna utangulizi mfupi tu kidogo inshallah tutautanguliza katika kikao kitakachokuja katika kuzungumzia jina la sura na baadhi ya mambo na namna ilivyoanza usulubu wake na kumalizikia, kisha tuingie moja kwa moja katika kuanza kusoma tafsir ya suratu Yasin biidhnillah ta'ala.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.